Kilikuvutia kutoka Simba?
Pale aliyecheza vizuri ni beki Rushine De Reuck. Unajua ukiona beki anacheza vizuri ujue timu imeshambuliwa kisoka sasa hapo. Maana timu imeshambuliwa ndo beki akakaba.
Ubevu hapo.
Hapo tunaongea kiutu uzima. Unaweza ukashangilia beki kaokoa, kumbe timu ilikuwa inashambuliwa. Kwa baadhi beki timu inashambuliwa, viungo mko wapi? Mawinga wako wapi kuja kusaidiana na mabeki? Kwa unagundua kwamba kila mchezaji alikuwa anacheza kivyake. Kama wangekuwa wanacheza kitimu, I believe Simba wachezaji wengi wangeng'aa. Lakini ukiona kwenye timu anang'aa mmoja mmoja, basi kila mtu anacheza kivyake.
Hapo hapo umemkubali The Rock na akacheza vizuri, umesema. Anafika kwenye zile level za kina Inonga, za kina Chemalon.
Anacheza vizuri kwenye tamasha nimemuona, sijajua kwenye mechi. Maana tamasha nayo ina mambo mengi. Mtu anaweza akawa anakuja kumbe hana plani ya kufunga ukamkaba fresh. Yaani kwenye tamasha in short huwezi kuona kile kiwango original. Kwa sababu ukimsikiliza Fadlu anakuambia alificha mbinu. Baada ya kuona timu imecheza vibaya, akasema alificha mbinu. Baada ya kuona timu imecheza vibaya.
Anacheza vizuri tarehe 16.
Kwa tarehe 16 mimi nimuombe tu Fadlu, njoo timu icheze vizuri tuone. Mimi nataka nione Simba yangu original.
Cheza vizuri au ishinde?
Kushinda kwa Yanga haiwezekani jamani.
Kwa hiyo naamini hamwezi kushinda tena.
Jamani, mpira huu sio miujiza jamani.
Kwa nini hawawezi kushinda wakati wana watu bwana?
Nimekuulizaje mwandishi, kuna mchezaji amesajiliwa anamshinda Mpanzu? Ukijibu ndio nakupa 100,000 sasa hivi.
Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa teamwork. Mwalimu inawezekana akawa hana huyo mchezaji, lakini kwa ushirikiano tunaona mara nyingi hata Real Madrid wanafungwa, hata hizo timu zinafungwa. Yanga alifungwa na Tabora.
Nye, kuna mwandishi alikosa milioni 10 kwa kosa la kutokufanya research. Alimkosa kwa Mangungu, uliona ile? Mangungu alisema nampa milioni 10 kama una ushahidi. Miongoni mwa waandishi waliohoji mashabiki wanalalamika timu haina muungano ni wewe. Na wewe interview zenu niliziona. Mashabiki wanalalamika timu haijaungana. Kwa hata kuniambia hizi siku tatu timu itaungana, hiyo timu weki unaipata wapi? Timu haijaungana ile, yani pale kila mchezaji anacheza kivyake, na baada ya leo ndio utakuja kuona mwangaza wa tarehe 16 inaenda kupigwa mechi ya aina gani. Tutachukua ile tamasha la Simba, tutachukua tamasha la Yanga, tutaunganisha performance, quality ya mchezaji mmoja mmoja, tutaona tarehe 16 tunaenda kuona game ya aina gani. Yanga wafichaji wewe. Kwa hiyo tutaiona Yanga original kuanzia leo hadi tarehe 16.
Shukrani.
Pamoja sana. Saya dede.